أفضل الأيام في كل الأعوام تلك العشر من رمضان. هنيئا أيها الأصحاب،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ayuha almushahidun, wa min alamati Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, katika faida ambayo vile vile nakusudia kuitaja leo, nilitaja siku za nyuma katika alama za Lailatul Qadri kwamba asubuhi yake huwa inaamka jua, huwa kuna pambazuka, jua linachomoza hali ya kuwa halina mionzi iliyokuwa mikali. Na katika jumla ya alama zake vile vile, annaha lailatun mu'tadila la harratan wala barida. Usiku wake Lailatul Qadri huwa unakuwa ni usiku ambao hali ya hewa ni mu'tadil, iko kati na kati, sio usiku wenye joto wala sio usiku wenye baridi. Mudhi'atun mushriqa, ni usiku ambao ni wenye nuru, wenye mng'ao. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha, Mtume alayhi salatu wassalam katika kuuzungumzia usiku huu alisema, lailatun talqatun, ni usiku ambao uko huru mwepesi, la haratun wala barida, ni usiku ambao hauna joto wala baridi. Tusbihu shamsu yaumaha, upambazuka jua lake asubuhi yake, hamraa dhaifa, ni jekundu sana lakini ni dhaifu, kwa maana kwamba halina mionzi iliyokuwa mikali. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine Mtume anasema, wa hiya lailatun talqatun balja, nao ni usiku ambao talqatun ay sahlatun tayyiba, ni usiku mwepesi, ni usiku uliokuwa mzuri. Laisa fiha harun wala bardun yuudhian, hakuna joto linalomkera mtu na hakuna baridi inayomkera mtu. Lakini maana ya maneno ya Mtume sallam aliposema balja, yani mushriqa, ni usiku ambao ni wenye nuru, ni usiku ambao ni wenye kung'aa. Itambue alama hii, na Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia kuutumia masiku yote 10 haya kwa ibada, basi iko siku ambayo utadiriki hali hizi ninazozitaja. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuutumia muda huu vizuri uliosalia, na atuwafikishe kuupata msamaha na kuipata pepo yake na kuachwa huru na moto. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
هنيئا أيها الأصحاب، هنيئا أيها الأحباب، إن العشر قد دخلت وجاءت نفحة الإيمان.